Naitwa Emmanuel, ni Sales and Marketing Manager kutoka GS Agency of Overseas Education. Katika maonyesho haya ya TCU tuna fursa za kutosha kwa ajili ya vijana ambao wenye interest ya kusoma nje ya nchi, na tutawasaidia vijana kufanya udahili kwenye vyuo vikuu vya nje ya nchi, ikiwa ni kutoa huduma za kuwasaidia waweze kujua taarifa mbalimbali kuhusu visa za nchi mbalimbali. Tuna nchi 15, kozi zaidi ya 530 across the whole globe. Kwa hiyo ni fursa nzuri, tuna scholarships, tuna vyuo vinatoa scholarships za mpaka asilimia 85. Kwa hiyo ninawakaribisha vijana, wadau mbalimbali wa elimu waje kuona products, waje kuona kozi, vijana waje wajifunze, wajue ni qualifications zipi wanahitaji ili waweze kupata fursa za kusoma nje. Vijana wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji wajue criteria hizi za hizi scholarship wanahitaji nini. Wanahitaji wapate counseling, wajue kozi mbalimbali kulingana na mahitaji ya nchi currently. Katika suala la ulinzi kumekuwa na changamoto miaka ya nyuma, lakini tuna utaratibu na balozi zetu vile kwenye hizi nchi nje ya nchi, na kikubwa ambacho tunakifanya ni vijana wanapofika katika hizi nchi husika, kwanza wanaenda kwenye balozi zetu, wataonana na balozi, wataandikishwa, na hii itatusaidia kwamba chochote kinachotoka kule basi hata serikali inakuwa na taarifa. Na pia huwa tunaenda kuwatembelea vijana kila baada ya miezi 3, anaondoka mkurugenzi, anaondoka staff mmoja, anaenda kuzunguka across our universities. Kwa mfano kama India, ataenda Chandigarh, ataenda miji kama Delhi. Lengo ni kuangalia welfare ya wanafunzi. Tuna uongozi kwa wanafunzi wetu wote, international students kutoka Tanzania wana uongozi, na lengo la huu uongozi ni kutatua changamoto mbalimbali za kinidhamu, kutatua, yani ni kuresolve kwa ujumla zile changamoto ambazo vijana wanapata wakiwa chuoni. Asante.